Naibu msimamizi wa shirika la UNDP nchini Kenya, Taye Amsalu, amesema mradi wa unyunyiziaji wa ekari 80 katika kaunti ya Tana River utagharimu shirika hilo shilingi milioni 30. Amsalu ameeleza kuwa mradi huo unatekelezwa katika eneo la Maroni na Ngao ili kuimarisha utoshelezaji wa chakula kaunti ya Tana River. Afisa huyo wa UNDP amesema mradi huo wa kilimo unaendana na mikakati ya kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Today we are so pleased to flag off and commission two projects which are exclusively on irrigation development to enhance the food security of the county. The project total cost is expected to be around 30 million shilling. The project is participatory. The community involved from the planning, they will be part of the implementation, they will be part of the monitoring. This is actually some of the projects that the UNDP, United Nations Development Program, is implementing in this county. There are other several projects on access to water, on peace building among the community. This is just some of the projects that we are implementing.
Kwa upande wao, wadau wa mradi huo kutoka idara mbalimbali kaunti ya Tana River wakiongozwa na Mary Lulutia wanasema shamba la unyunyiziaji la Ngao liko na ekari 50 na ekari 30 katika shamba la Maroni. Wadau hao aidha wanasema mradi huo utakuwa unatumia nguvu jua ili kupunguzia wakulima gharama na kujiendeleza kiuchumi.
Hasa lengo ni kupunguza ile gharama ya kuproduce, production cost, na ndiposa tunaenda kwa green energy. Hiyo ndio bouncing baby. Mambo ya climate change tumeona it's real, so we want to move from mambo ya petroli na ma diesel, engine diesels. Now we want to embark on green energy ambayo ni hasa mambo ya solar.
Tunajua saa hii kuna changamoto sana kwa mambo ya mvua. Sasa chenye tunafanya saa hii ni kuhakikisha kuwa tumetumia maji ya mto ndio watu warudi katika ile hali ya kilimo ambayo ilikuwa inafanyika zamani. Sasa hii itafanya kuwa ile changamoto ya chakula itaenda kupungua, na si kilimo tu, tunahakikisha kuwa watu wanalima mbali na flood zone. Hapa zamani ilikuwa ni flood zone, lakini sasa hii naona kuwa mambo ya mto ku flood imeisha. So sasa hii chenye tunafanya kama county ni ku develop mashamba nje ya flood zone ambayo sasa itafanya sasa hata kama mafuriko yamekuja watu wataendelea kulima.
Kwa niaba ya jamii ya Ngao na vitongoji vyake, tunaomba kwamba ikiwezekana huu mradi ukikick off usiwe hapa ndio mwisho kabisa, lakini pia kuwe na extension, maanake wakulima ni wengi, pia wanahitaji kwamba wafanyiwe kazi kama hii.
Mimi nimefurahi kwa sababu ya huu mradi ambao kwamba umekuja kwa sababu ya kusaidia wananchi wa sehemu ya Ngao ambao kwamba tulipata hali ngumu sana ya kiangazi ambao kwamba watu walikuwa wanakufa njaa, lakini ninashukuru kwa sababu serikali imeona ya kwamba ni vyema ili kwamba tukaweze kupata project kama hii ili kwamba ambao kwamba itatusaidia. Kwa hivyo langu ambalo kwamba ningependa kusema ni kwamba wananchi waion hii project na wahakikishe ya kwamba watie bidii ili kwamba wakaweze kuwa na manufaa ya kupata chakula ili watu wasiwe wanakufa njaa.
Dennis Maithia, KYTV, kutoka eneo la Ngao, kaunti ya Tana River.